Juni 27 mwaka 1976, ndege aina ya Air France ya 139 kutoka Tel Aviv ilikuwa inaelekea Paris. Ilitua kwa muda mfupi mjini Athens, Ugiriki. Sasa wakati ndege inapaa kuendelea na safari, abiria wanne ghafla waliamka kutoka kwenye viti vyao na walishika bastola kwenye mikono yao. Sasa punde tu baada ya kuchukua udhibiti wa ndege, mmoja wao alimwagiza rubani kuelekea mji wa Benghazi huko Libya. Miongoni mwa watekaji nyara wanne walikuwa raia wawili wa Palestina na wawili wa Ujerumani. Mmoja kati ya wanne hao alikuwa anaitwa Bridget Kuhlmann. Yeye alitoa kile kipini cha yale mabomu ya kurushwa na kutishia kwamba atailipua ndege ikiwa kuna mtu yoyote ambaye atakuwa mkaidi. Walienda kwa usalama, na baada ya kutua na kuwa na mapumziko ya kama masaa 7 hivi Benghazi, pamoja na ndege hiyo kujazwa mafuta, watekaji nyara walimwagiza rubani kuipeleka hiyo ndege uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda. Wakati huo Uganda ilikuwa inatawaliwa na dikteta Idi Amin ambaye alikuwa anawaunga mkono kikamilifu kabisa watekaji wale. Watekaji nyara hao walikutana na wenzao wengine katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Baada ya kufika, hatua iliyofuata ilikuwa ni kuwatenganisha abiria wa Kiyahudi na kudai kuachiwa huru kwa wafungwa 54 wa Palestina waliokuwa wamefungwa magerezani katika nchi mbalimbali kote duniani. Lakini pia walitishia kuua abiria ikiwa madai yao hayatatimizwa. Entebbe iko takribani kilomita 4000 kutoka Israeli. Kwa hiyo operation ya kunusuru abiria hao huenda hata isingefikiriwa. Watu wenye hasira katika mji wa Tel Aviv walikuwa wameanza kuandamana. Baadhi ya waliokuwa wameshikwa mateka walikuwa ni watu wa karibu na waziri mkuu wa Israel Rabin wa enzi hizo. Kulikuwa na shinikizo kubwa sana kuhakikisha abiria wanaachiwa huru kwa kila namna, yani kwa namna yoyote ile. Mmoja kati ya abiria ambao walikuwa wametekwa nyara alikuwa anafahamika kama Sarah Davidson. Yeye alisema kwamba watekaji nyara waligawanya abiria mara mbili. Waliandika majina ya watu na kuwaagiza kwenda chumba kingine. Na baada ya muda wakagundua kuwa wanaotajwa ni Wayahudi tu. Abiria kama 47 ambao hawakuwa wa Kiyahudi waliachiwa huru na wakasafirishwa hadi Paris kwa kutumia ndege maalum. Huko majasusi wa Mossad walizungumza nao na kujua mengi sana kuhusu eneo la Entebbe. Jasusi wa Mossad alipanda ndege nchini Kenya na kusafiri hadi Entebbe, Uganda, kupiga picha uwanja huo wa ndege, hususan eneo la abiria la uwanja huo ambao abiria hao walikuwa wameshikiliwa mateka. Eneo hilo pia lilikuwa limetengenezwa na kampuni ya Israeli. Kwa walikuwa wanajua vizuri kabisa. Ramani ya eneo la abiria ilipatikana kutoka kwa kampuni hiyo, na walianza kupanga namna ya kutekeleza mashambulizi. Kampeni hii ilijumuisha wanajeshi hodari sana. Makomando kama 200 kutoka jeshi la Israeli walichaguliwa kushiriki kwenye kampeni hiyo, lakini timu hiyo ya makomando ilikuwa inakabiliwa na changamoto nyingi sana. Itakuwaje ikiwa taa zingezima usiku katika uwanja wa ndege, au ikiwa wanajeshi wa Idi Amin labda walikuwa wamesimamisha magari yao katika njia ya kuruka kupaa ndege? Kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo walikuwa wakizifikiria sana. Serikali ya Israeli iliashiria kuwa ni muhimu kujadiliana na watekaji nyara na kuchukua muda wao kuandaa operation ya kikomando. Bar-Lev, aliyekuwa afisa wa jeshi aliyeaminika kuwa rafiki wa Idi Amin, yeye ndo alichaguliwa kufanya mazungumzo. Na ukweli ni kwamba alifanya mazungumzo mara kadhaa na Idi Amin. Hata hivyo, abiria hao hawakuokolewa. Zaidi tu, Idi Amin alisafiri hadi Port Louis, mji mkuu wa Mauritius, kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa.
Na hatua hiyo ikatoa muda zaidi kwa Israeli kujipanga. Naomba tuzungumzie ndege ilivyokuwa inajazwa mafuta. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa ni kwenda umbali wa kilomita 4000 na kurejea kwa kilomita hizo hizo 4000. Kwa hiyo ndege hiyo ikajazwa mafuta na ndege nyingine pia ikiwa angani. Brigadier General Dami Shamron, huyu ndo aliyepewa nafasi ya kuongoza operation hiyo pamoja na Lieutenant Colonel Jonathan Netanyahu. Alipewa jukumu la kusimamia operation yenyewe rasmi kabisa. Israeli ilikuwa na machaguo matatu. Chaguo la kwanza ilikuwa ni kupata usaidizi wa anga kufanya shambulizi, lakini chaguo la pili ilikuwa ni kufika eneo hilo kwa boti, na chaguo la tatu ilikuwa ni kufika Uganda kwa njia ya barabara kutoka nchini Kenya. Walizungumza sana kuhusiana na haya machaguo, lipi walitumie, lakini baadaye wakaamua kutumia ndege mpaka wakafika Entebbe, na wanajeshi wa Uganda walipewa taarifa kuwa Idi Amin anarejea kutoka nchi za nje, yani kule Mauritius alipoenda kwa ajili ya kikao. Ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 7, ndege 4 zilipaa katika rasi ya Sinai huko Israeli. Walivuka bahari ya Sham kwa umbali wa mita 30 kutoka usawa wa bahari ili wasinaswe kwenye rada za nchi kama Misri, Sudan pamoja na Saudi Arabia. Wakiwa njiani, makomando wa Israeli walivaa sare ambazo zinafanana na za wanajeshi wa Uganda. Sasa waziri mkuu aliyekuwa anaitwa Rabin alilijulisha baraza la mawaziri mpango wake baada ya ndege kuondoka. Baada ya kusafiri kwa masaa kama 7, ndege ya kwanza ilitua katika uwanja wa ndege wa Entebbe kama saa 7 hivi usiku. Walikuwa na dakika 6 tu ndege kutua na kuanza kuchukua hatua dhidi ya watekaji nyara. Na hapo ndipo taa katika njia ya ndege zilipoanza. Mlango ulifunguliwa dakika 8 kabla ya ndege kutua. Yaani ndege bado ipo angani, makomando akaanza kuruka. Sasa muda mfupi tu baada ya ndege kutua, rubani alisimamisha katikati ya njia ya wanajeshi ambao wanaruka kwa miamvuli. Walikuwa wako tayari. Kikosi hicho kilitakiwa kuweka taa za dharura kwa ndege ambazo zitawasili baadaye. Yaani ndege ya kwanza ilikuwa ni kama chambo kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Gari aina ya Mercedes ilitolewa kutoka ndani ya ndege. Ilikuwa inafanana na ile ya Rais Idi Amin. Naona hiyo njia iliyotumika, yani ilionekana kama ndege ya Rais Idi Amin ndo anatua, lakini pia waliandaa kabisa Mercedes Benz, gari ambalo lilikuwa linafanana na la rais wa Uganda enzi hizo, Idi Amin Dada. Kwa hiyo hiyo gari ilitolewa ndani ya ndege na ilikuwa inafanana kila kitu. Ilifuatiwa na gari mbili aina ya Land Rover za makomando. Gari ikaanza kwenda kwa kasi kuelekea eneo la kutoka. Makomando aliagizwa wasifyatue risasi hadi watakapofika eneo la kutoka. Wanajeshi wa Israeli walifikiria kuwa wanajeshi wa Uganda wataelewa kwamba Idi Amin alikuwa ameenda kuonana na waliotekwa nyara. Lakini wanajeshi wa Israeli hawakujua kwamba Idi Amin alikuwa ameanza kutumia gari aina ya rangi nyeupe siku chache zilizopita, sio rangi ambayo wao walikuja nayo. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya wanajeshi wa Uganda ambao walikuwa wanalinda nje ya eneo la kutoka walianza kufyatua risasi. Hapo hapo wakapigwa risasi na makomando wa Israeli kwa kutumia bunduki ambazo zilikuwa hazitoi sauti kabisa. Na baada tu ya risasi kufyatuliwa, kamanda akamwambia kila mmoja atoke ndani ya magari na kutembea hadi eneo la abiria. Makomando walitumia spika kuwaambia abiria kwa lugha ya Kiyahudi pamoja na lugha ya Kiingereza kwamba wao ni wanajeshi wa Israeli na kwamba wameenda kuwaokoa, zile spika ambazo huwa zinatumiwa katika viwanja vya ndege. Waliwaambia abiria wasalie eneo la chini na kuwauliza mateka walikuwa wapi kwa lugha ya Kiyahudi. Abiria walionyesha mlango mmoja ambao ulikuwa unakwenda hadi kwenye ukumbi mkuu. Makomando aliingia taratibu kwenye ukumbi huo wakiwa wanatupa yale mabomu ya kurusha. Watekaji nyara pia nao walianza kufyatua risasi mara baada ya kuona makomando wa Israeli wameshawavamia. Watekaji wote waliuawa katika tukio hilo ambalo walikuwa wanafyatuliana risasi, huku abiria watatu nao waliaga dunia kwa bahati mbaya. Kipindi kama hicho hicho Ndege mbili zaidi za Israeli zikawa na zenyewe zimewasili zikiwa na wanajeshi, na ndege moja iliongezeka kwa ajili ya kubeba abiria. Ililetwa Entebbe bila mtu kabisa, yani ilikuwa tupu. Na ndani ya dakika 20 abiria walikuwa wanasafirishwa kwa kutumia gari aina ya Land Rover. Wakati huo wanajeshi wa Uganda walifyatua risasi na kuzima taa za uwanja wa ndege zote kabisa. Kukawa na giza kubwa sana. Mwanajeshi mmoja pekee wa Israeli aliuawa katika operesheni hiyo, ambaye alikuwa anaitwa Luteni Kanali Netanyahu, ambaye ni kaka wa waziri mkuu wa sasa wa Israeli Benjamin Netanyahu. Wanajeshi walimbeba Netanyahu ambaye alikuwa amepata majeraha hadi kwenye ndege, na ndege iliondoka dakika ya 58 tu baada ya kutua Entebbe, yani hawakumaliza hata saa. Netanyahu alifariki dunia akiwa njiani, lakini pia operesheni hiyo ilisababisha vifo vya watekaji nyara 7 pamoja na wanajeshi 20 wa Uganda. Abiria mmoja hakuweza kurejea kwa sababu alikuwa amelazwa kwenye hospitali moja mjini Kampala. Asubuhi tarehe 4 ya mwezi wa 7, abiria 102 waliokuwa wameruhusiwa na makomando wa Israeli waliwasili Tel Aviv kupitia mjini Nairobi. Na hiyo yote ilichukuliwa kuwa ni kampeni ya kijasiri zaidi katika historia ya Israeli. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe YouTube channel yetu uendelee kupata maarifa haya makubwa zaidi.